Tunaona umeshika mikononi shisha portatif, ni kwa nini?
Ni kusema bwana journaliste, encore ulizo ya vizuri sana. Hii vitu yenyewe mnaona hapa ni banaita shisha, lakini iko portatif, na hii imetoka kwa mikono ya wanafunzi wa élèves, na ndio maana hapa mimi napenda kuinterpeller conscience ya wazazi kusema unaweza weka vijana, unaweza weka wasichana, lakini haujui wenyewe wanabeba ndani ya maile magode yenyewe wanaenda nayo kwa masomo. Wazazi tufanye uchunguzi kwa watoto wetu. Nikisema hivi vitu tumevitosha kwa wanafunzi. Humu ndani muko drogue yenye iko active na courant. Sasa mtoto anaingia nayo shuleni, ananja vuta ndani ya shule. Mwalimu iko nafundisha na kutana mtoto anakuwa sawa foto, ni hii shida ya shisha. Ni kusema mtoto au mtu mkubwa mwata kutanika na hii drogue ataadhibiwa na sheria. Ni kusema hii ni kitu yenyewe inaacha mtoto anakuwa bumbafu maisha yake yote. Ni kweli leo hii yenye kitu yenye tunaweza patia watoto wetu hapana ni pesa, lakini ni kumpa education. Na wakati huko unampatia education, uko nda deposit, uko na dépenser pesa kusudi mtoto asome, afalie wewe mzazi na afalie inji, anakutanika na vitu kama hivi ni makosa sana. Lakini mtoto ni message yenye tunapana kwa wazazi na vile vile kwa wanafunzi. Mwenye tutakamatika tena na vitu kama hivi ataadhibiwa na sheria, bwana journalist.
Meya, umesema hii vitu umeikamatana wanafunzi, lakini haukutaji ni wa primaire, ni wa secondaire ou bien ni wa université.
Asante meya.
Ni kusema hasa hasa ni wanafunzi wa kusecondaire na university, ni wale ndio tunakazia mkazo.
Ni shisha électrique unaikataza kwa juu ya bali tu batoto ama na batu bakubwa, na ni ipi ndio nakataza ama zile za kabambi aussi?
Ni kusema watu shisha électrique, ni kusema ndani wanatia drogue, marijuana et tout consort. Mena inakuwa active na courant. Courant ndio ina active kusudi iweze maeffets zake ziingie kukichwa. Na ndio maana tunasema wakati mission ya AFC M23 c'est instaurer la dignité du Congo comme État et du Congo comme des Congolais comme peuple. Sasa sie tukisha stabiliser inchi, les hommes passent, les institutions restent. Inchi hatutaiachia bavuta bangi, ba fumeurs de chanvre au balevi. Na ndio maana tunapasha kuweka nguvu vitu kama hivi kusudi tuishi société yenye iko na discipline inaweza kutusaidia ku Kongo ya kesho.
Bwana Meya, hizi shisha zenye uko nazo ziko portable, mais kuna kwa aussi zile za kabambi ambazo zinabakia ndani ya mamaison mbalimbali ya pombe tout ce qui va avec. Sijue umekataza tu hizi ama umekataza na zile za kabambi fasi yote kwenye zitakuwa inaonekana?
Hii ni question encore pertinente. Merci beaucoup bwana journaliste. Kusema à partir ya lundi tutafanya invitation watu wote wewe wanatumikisha hii ma buvette, hii ma boîte, parce que ndio kwa hivi inapatikana. Nous allons les éviter parce que vous allez remarquer avec moi que la mission de l'État n'est pas seulement de sanctionner. L'État aussi a une mission pédagogique ya kufundisha watu. Ni kusema tutaita, nous allons faire appel à ces gens et wanatumikisha kuikataza. Wakarudilia, okay, sheria itafanya kazi yake. Ni kusema tutawaitisha, okay, kisha tunatia mesure.
Asante.
Asante.